Ilzami sidqa, lazimiana na ukweli. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. Imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud ibn Ummi Abd radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutoka kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli, hakika ya tabia ya ukweli, yahdi ila albir, unawaelekeza watu kunako wema. Bir hapa katika hadith kalimatun jamia, ni neno ambalo limekusanya likulli mahabbillahi, yote yale yanayopendwa na Allah yanaitwa albir, min al-a'mali as-salihah, miongoni mwa matendo mema na matendo ambayo yanakukaribisha wewe au yanakukurubisha kupata radhi za Mola wako, hayo yanaitwa albir. Sadaka, ihsan, tabia njema na mengineyo, ukweli. Wa innal birra yahdi ila aljanna, na hakika ya tabia njema yanaelekeza watu au zinawaelekeza watu kuingia peponi. Watu wataingia peponi kwa wema wa matendo yao, kama ilivyokuja katika Qur'an, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa sababu ya yale mema mliokuwa mkiyafanya. Wa inna rajula la yasduq, na kwa hakika mtu atakuwa na tabia ya kusema ukweli. Na katika riwaya wayataharra sidq, na anapupia kuzungumza ukweli katika nukuu zake, katika uandishi wake, katika ushuhuda anaotoa, hata yuktaba inda Allah siddiqa, mpaka huyo aandikwe mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba huyu amefikia daraja la as-siddiq. Siddiq ni daraja. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ni mtume daraja hii, mtume daraja la unabii, kisha baada ya daraja la unabii linakuja daraja la as-siddiqa. As-siddiqa, kwa huyu ataandikwa mbele ya Allah katika as-siddiqin. Na Abu Bakar as-Siddiq amefikia kwenye daraja hili, Abu Bakar as-Siddiq. Na binti yake Aisha amefikia kwenye daraja hili, anaitwa as-Siddiqa bintu as-Siddiq. Kadhalika mama yake Maryam, wa ummuhu siddiqa kana yaakulani at-ta'am, katika suratul Maida. Almuhim, hii ni daraja mpaka aandikwe mbele ya Allah katika daraja la watu as-siddiqin, daraja maalum ambalo liko chini ya manabii, liko chini ya manabii. Kisha baada ya daraja hili wanakuja mashahidi, shuhada, kisha wanakuja as-salihin kama walivyotaja ahlul ilm, na miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Uthaymeen katika al-Aqida al-Wasitiyya kama ninavyokumbuka, ala ma yahduruni. Naam. Wa inna al-kadhiba, na hakika ya uongo, yahdi ila al-fujur, unawaelekeza watu kunako maovu, maovu yote. Wa inna al-fujura yahdi ila an-nar, na hakika ya maovu yanawaelekeza watu kuingia motoni. Wa inna ar-rajula, na hakika ya mtu la yakdhib, atakuwa anaongopa na kudanganya, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka aandikwe mbele ya Allah kwamba huyu ni muongo wa kutupa. Atakuwa na tabia hii, anazungumza uongo katika maneno yake baina yake na watu, anazungumza uongo kwenye nukuu zake, anazungumza uongo katika ushahidi wake, tabia yake ni uongo, mpaka anaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kadhaba. Na hii ni daraja ya mwisho kabisa, amehitimishwa huyu, amegongwa muhuri kwamba huyu ni kadhab. Bila shaka hii hadithi ndani yake kuna at-tahdhir min al-kadhib, kutahadharishwa watu kutokamana na tabia ya uongo. Wa fihi al-hathu, na katika hii hadith kuna mahimizo, tunahimizwa tuwe wa kweli. Allah ametutaka tuwe katika sifa hii, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi wale ambao mmeamini muogopeni Allah, kuweni miongoni mwa wakweli, kuweni wakweli katika maneno yenu, kuweni wakweli katika ibada zenu, kuweni wakweli katika tauhid, kuweni wakweli katika aqida. As-sidqu fi al-aqida Kuwa mkweli katika aqida huku kunapatikana kwa wewe kulazimiana na tauhid na kuachana na shirk, ni wewe kulazimiana na sunna na kuachana na bid'a. Hadha sidqu fil aqida, huu ndio ukweli katika aqida. Allah akatutaka tuwe wakweli katika mambo yote, miongoni mwa hayo tuwe wakweli katika aqida. Wasidqu fil aqida yakunu bimulazamati at-tauhid wajtinabi shirk wa mulazamati sunna wajtinabi al-bid'a. Haya ndio ambayo wanayozungumza ahlul ilm, na Allah kawasifia wa kweli katika aya nyingi ndani ya Qur'an, was-sadiqina was-sadiqat. Mwisho hii aya ndefu, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Kaanza innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat mpaka mwisho wa aya, wasadiqina wasadiqat wasabirina wasabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was-sa'imina was-sa'imat wal hafidhina furujahum wal hafidhat wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wote hawa wenye hizi sifa, na miongoni mwao ni wa kweli wanawake, wa kweli wanaume. Allah amewaandalia msamaha na ujira uliokuwa mkubwa. Na kasema dhidi ya wanafiki, lau sadaqu Allah, lau wangekuwa wa kweli kwa Allah, lakana khairan lahum, hilo kwao lingekuwa bora, lakini hawakuwa wa kweli wanafiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya masalaf katika tarjama zao wakamtaja mmoja wakasema, lam yakdhib kadhbatan fil islam, hajawahi kusema uongo hata siku moja katika Uislamu wake. Na wengine wakasema katika baadhi salaf, law kana alkadhibu halala latarakahu tanazzuha, lau uongo ungekuwa ni halali basi angeacha hiyo halali aliyohalalishwa na Allah kwa lengo tu la kujitakasa, lau ungekuwa ni halali. Na uongo ni katika njia za mashaitani, uongo ni katika njia za watu mahizbi, watu mahizbi wanaopinga salafia, watu wa makundi makundi na wanachama katika taasisi zao, katika tabia zao na nguzo za ukuu ni uongo. Na haya wamesema wengi katika wanawazuoni. Amesema al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i katika kitabu chake Hukmu at-Taswir, anasema arkanu al-hizbiyyati thalatha, nguzo wanazozitegemea watu mahizbi ni tatu. Al-kadhibu, nguzo ya kwanza uongo. Nguzo ya pili al-khidaa, kuwahadaa watu. Nguzo ya tatu at-talbis, kuwafanyia watu talbis, wanadhihirisha kile ambacho kwamba hawakiitakidi. Haki wataipamba vazi la batil, batil wataipamba vazi la haki. Lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Hii ndio talbis. Lima talbisuna alhaqa bilbatil wa taktumuna alhaqa wa antum ta'lamun. Na wanaficha haki, wanafanya talbis. Na mahizbi waangalieni mahizbi wote, wallahi waongo, wallahi wanafanya watu hadaa na wanawafanyia watu talbis. Wa hadhihi min masalik ash-shayatin, haya ni katika mapito waliopita mashaitani. Muislamu anatakiwa awe mkweli katika aqida, awe mkweli katika manhaj, awe mkweli katika maneno, awe mkweli katika muamala wake na watu. Hii ni sifa ya Muislam sunni salafi.